Mazingira yanayokuzunguka. Usiyapime mahusiano yako na Mungu kwa hali zinazokuzunguka. Gideoni alijaribu kupima mahusiano yao Israeli na Mungu kwa kuangalia hali iliyokuwepo, kwamba tunaonewa, tunanyanyaswa. Malaika wa Bwana anapotokeza kwa Gideoni, Gideoni anamuuliza swali, kama Mungu yuko pamoja na wewe, mbona mambo haya yametupata? Malaika wa Bwana anamwambia usiogope, Bwana yuko pamoja na wewe ewe shujaa. Anasema unaniambia Bwana yuko pamoja na mimi, alafu mambo haya yamenipata. Bwana yuko pamoja na mimi, alafu bado ninalala njaa, alafu bado ninashinda njaa, alafu bado sina hela mfukoni, alafu bado mume wangu anatishia kunifukuza, alafu bado mke wangu anatishia kuniacha, alafu bado watoto wanaumwa, alafu mama yangu amelazwa hospitalini, alafu bibi yangu amefariki, alafu sijui mwaka huu tutaishi vipi, maana mazao yote yamekauka. Alafu unaniambia Bwana yuko pamoja na mimi. Kama Bwana angelikuwa pamoja na mimi, mambo haya yasingetupata. Nataka nikwambie leo kwa neno la Mungu kwamba Bwana hajakuacha, Bwana hajakusahau, Bwana bado ana haja na wewe. Bwana bado ni yeye yule jana na leo na hata milele. Biblia inasema Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele, hajabadilika. Gideoni alipopitia magumu haya, anahisi Mungu amemwacha, kumbe Mungu hajakuacha. Nataka nikwambie, hata kama utakuwa hospitali, umelazwa wodini, Mungu kwa mazingira yanayokuzunguka. Usiyapime mahusiano yako na Mungu kwa hali zinazokuzunguka. Gideoni alijaribu kupima mahusiano yao Israeli na Mungu kwa kuangalia hali iliyokuwepo, kwamba tunaonewa, tunanyanyaswa. Malaika wa Bwana anapotokeza kwa Gideoni, Gideoni anamuuliza swali, kama Mungu yuko pamoja na wewe, mbona mambo haya yametupata? Malaika wa Bwana anamwambia usiogope, Bwana yuko pamoja na wewe ewe shujaa. Anasema unaniambia Bwana yuko pamoja na mimi, alafu mambo haya yamenipata. Bwana yuko pamoja na mimi, alafu bado ninalala njaa, alafu bado ninashinda njaa, alafu bado sina hela mfukoni, alafu bado mume wangu anatishia kunifukuza, alafu bado mke wangu anatishia kuniacha, alafu bado watoto wanaumwa, alafu mama yangu amelazwa hospitalini, alafu bibi yangu amefariki, alafu sijui mwaka huu tutaishi vipi, maana mazao yote yamekauka. Alafu unaniambia Bwana yuko pamoja na mimi. Kama Bwana angelikuwa pamoja na mimi, mambo haya yasingetupata. Nataka nikwambie leo kwa neno la Mungu kwamba Bwana hajakuacha, Bwana hajakusahau, Bwana bado ana haja na wewe. Bwana bado ni yeye yule jana na leo na hata milele. Biblia inasema Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele, hajabadilika. Gideoni alipopitia magumu haya, anahisi Mungu amemwacha, kumbe Mungu hajakuacha. Nataka nikwambie, hata kama utakuwa hospitali, umelazwa wodini, Mungu kwa mazingira yanayokuzunguka. Usiyapime mahusiano yako na Mungu kwa hali zinazokuzunguka. Gideoni alijaribu kupima mahusiano yao Israeli na Mungu kwa kuangalia hali iliyokuwepo, kwamba tunaonewa, tunanyanyaswa. Malaika wa Bwana anapotokeza kwa Gideoni, Gideoni anamuuliza swali, kama Mungu yuko pamoja na wewe, mbona mambo haya yametupata? Malaika wa Bwana anamwambia usiogope, Bwana yuko pamoja na wewe ewe shujaa. Anasema unaniambia Bwana yuko pamoja na mimi, alafu mambo haya yamenipata. Bwana yuko pamoja na mimi, alafu bado ninalala njaa, alafu bado ninashinda njaa, alafu bado sina hela mfukoni, alafu bado mume wangu anatishia kunifukuza, alafu bado mke wangu anatishia kuniacha, alafu bado watoto wanaumwa, alafu mama yangu amelazwa hospitalini, alafu bibi yangu amefariki, alafu sijui mwaka huu tutaishi vipi, maana mazao yote yamekauka. Alafu unaniambia Bwana yuko pamoja na mimi. Kama Bwana angelikuwa pamoja na mimi, mambo haya yasingetupata. Nataka nikwambie leo kwa neno la Mungu kwamba Bwana hajakuacha, Bwana hajakusahau, Bwana bado ana haja na wewe. Bwana bado ni yeye yule jana na leo na hata milele. Biblia inasema Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele, hajabadilika. Gideoni alipopitia magumu haya, anahisi Mungu amemwacha, kumbe Mungu hajakuacha. Nataka nikwambie.
Hata kama utakuwa hospitali umelazwa wodini.